Mpenzi mtazamaji, tunaingia kenye kenye katika kipindi cha leo ambapo tunaangazia kuhusu wahusika na mandhari katika tamthilia. Karibu sana.
Swa. Pita solo. Weka gita, weka gita. Wewe.
Kwanza kabisa ni kujua muhusika ni nani. Ni kiumbe aliyebuniwa katika kazi ya fasihi anayemwiga au kufanana na kiumbe halisi duniani kwa kiasi fulani. Kwa mfano kama katika kisa chako ni cha urafa, wahusika pale watakuwa wanyama, lakini kumbuka tunazungumzia kuhusu tamthilia. Wahusika ni wale ambao wanaingiza pale. Kwa hivyo mbinu za usawiri huhusisha ujengaji wa wahusika na kuwapa majina kulingana na sifa au tabia zao katika tamthilia ili kuwasilisha maudhui na dhamira. Kama mtu ana tabia za uchoyo, unampatia jina ambalo lina hizo sifa. Labda jina lake likaribiane na fisi, zumafisia, kafisi. Naam. Sifa za wahusika zinaweza kuwa ama zinaweza kuonyesha uovu, ukali, usiri, udadisi. Mtu ambaye anauliza maswali mengi, mdadisi. Vile vile mhusika anaweza kuwa mkali, mshauri mwema, mwenye bidii, mwenye msimamo mkali, msomi, karimu, katili, kaidi, mwenye kiburi, au hata mvumilivu. Naam. Kwa upande wa mandhari, mandhari ni mazingira ya kazi ya kifasihi, mahali ambapo yule mhusika anazungumzia, mahali anafanyia vile vitendo, hayo ndio mandhari sasa. Yanaweza kuwa mahali maalum kama vile shuleni, nyumbani, sokoni, msikitini, garini au makazi mahususi ambapo mtunzi hujenga matokeo yake fulani hili yaweze kutendeka. Kumbuka mandhari yanaweza kuwa halisi au ya kudhaniwa. Halisi kwa mfano shuleni, mahali ambapo panabainika, mahali ambapo hapabainiki tunasema ni ya kudhania. Kwa mfano kama unatunga kisa ambapo tunaona matukio yanafanyika ahera, mbinguni, jehanamu, tunasema hayo ni mandhari ya kudhania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, unaona nimesha kuingilia pale naingia pale kwenye ndege na kwenda zangu. Nami nikikuachia kibarua kimoja tu, wajibu wako wa kufinya pale kwa subscribe ili uweze kujenga hiki kipindi na yule ambaye anawasilisha sasa. Asante sana, kongole, kwa heri.